Kuna dawa fulani kalikali hivi kikombe, na kuna dawa kama ina ndimu ndani ya kikombe, alafu kuna kijuisi cha limao kilikuja nusu chupa, kama sio ilikuwa kama nusu chupa hivi, sio nusu chupa kabisa.
Amua. Grupu lako la damu ni grupu gani?
Sijui.
Tuweke basi mbio.
Yametoka.
Kamua. Gusisha. Basi. Tofauti ya jana na leo kwako ni ipi?
Nimekuwa mwepesi, nimekuwa mwepesi.
Hmm? Umekuwa mwepesi.
Alafu na baadhi ya niko na uvimbe hapa umepungua.
Kuna kipi cha kuniambia? Manake ndio tunaagana sasa. Manake jana, leo nilikuwa nataka angalau uondoke tumepata 99%, yani uende kwenye 1% au tumefanikiwa kabisa.
Cha kukuambia sina zaidi ya kukuombea kwa Mungu akupe uhai na nguvu, akuepushe na, kwa sababu najua hii ni vita kubwa sana. Unaharibu biashara za watu. Kwa hiyo kuna watu ambao hawako, yaani hawakuungi mkono kwa asilimia fulani. Mungu akuepushe na hayo ya dunia, kwa sababu umekuwa kwa ajili ya kutusaidia sisi. Alafu huu ugonjwa ni ugonjwa fulani mgumu sana. Yaani leo unaweza ukakaa hapa, kesho ukakaa hapa, haueleweki. Especially kwangu. Sijawahi kufikiria, lakini nimekuja kuona kumbe watu ambao wanatumia zile dawa ni wanaumia sana. Kwa sababu mimi nimetumia wiki 2. Nikaa nashangaa nikinywa kichwa kinapasua. Au unaweza ukakesha usiku mzima na unakuta asubuhi unatakiwa kwenda kazini.
Kwa bado 2% hapo. Kwangu mimi ni kitizama kipimo cha jana na leo, nafikiri macho yako yanakuonesha tulipofika. Sasa ushauri wangu, mimi natarajia kusafiri, sijajua nasafiri lini, lakini natarajia kusafiri. Ningependa hiyo chai itumike kwa namna mbili, ambayo ndio tulichokifanya. Sasa utachagua kuja Dar es Salaam au nikutumie. Ukitazama vipimo vya jana na leo, nimekupeleka kwenye nasari kama mtu ndo anaanza kupata maambukizi, na maambukizi yako yalikuwa very strong. Kwa tumetumia siku mbili, jana na leo. Sasa inawezekana tukakutumia chai, au inawezekana kama shughuli za kilimo hazijachanganya unaweza ukaja.
Lakini njia tuliotumia mpaka kufika hapo ni kubadilisha ndimu na limao. Sasa kama utakuja Dar, lazima upate siku ambayo mimi nina nafasi nzuri. Mchana nataka kukuita nione unaendeleaje, fanya lakini nikapitiwa. Lakini raundi ya pili kama utaamua kurudi Dar, lazima tu tunaonana kila baada ya masaa 2. Sasa kipindi hichi tumia tu ile 49 na 45 mpaka Mungu atapo nirejesha Dar es Salaam, na nikiwa nimefanikiwa, kwa sababu tunachokifuata ni kwa sababu mpaka mvua iwepo. Kama mvua hamna, maana yake huenda tusifanikiwe kwa haraka hiyo ambayo tunahitaji. Kama una swali tuagane, ili na wewe utapanda gari za leo au una tuondoka kesho asubuhi, ambao Mungu akipenda Iringa ni mchana saa 9. Okay. Mungu akufikishe salama bwana. Safari.